Rembo. Kidogo.
Mimi
Eh. Hata salamu dada. Okay. Habari gani lakini?
ni nzuri, sijui zako.
Mi naitwa Dagolo, ninatokea mitaa kati hivyo na ilikuwa naenda sokoni hivi. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Caprina aka mwanamke bomba.
Ah, okay sawa basi, lakini ilikuwa naomba kama itawezekana unipe time kidogo tuongee, maanake wewe ni msichana mrembo sana kwangu.
Ah,
Kama ni dakika 2 tafadhali yani.
ngoja uko na dakika 5 uongee chenye unataka. Nataka kuwahi kutafuta mboga, mtoto wangu ako na njaa.
Ah, okay, nashukuru kwa kunipa hiyo time. Si kama venye nimekuambia, mi naitwa Dagolo na kazi yangu muziki, mimi ni mwanamuziki
Mwanamuziki wapi? Mbona mimi sijakusikia?
hapa hapa tu Kilifi, lakini ilikuwa niko kikazi hivyo Tanzania.
Oh.
Ah,
Haya, harakisha, dakika 5 zimebaki 4.
okay, kama venye unajua wewe si mtoto mdogo, na venye nimekuita tu, kama unaelewa wewe umeelewa. Mi nimekupenda mrembo, na kama itawezekana basi tubadilishane namba, mengi tutaongea. Si wajua Valentine yaja hii, ama uko naye wa kwenda naye?
Ah. Kusema ukweli mi basi nilikuwa na bwana ndo waniona nao mtoto. Bwanangu ameniacha, sina bwana. Niko tu hata hiyo Valentine yenyewe hata sijui kama ni lini. Hata ndo umenikumbusha kama kuna Valentine basi. Kwa sasa hii basi niko tu sina bwana, niko tu nyumbani mimi nimekaa na mtoto wangu. Chochote tutakachopata tunakula.
Sasa wewe umesema bwanako alikuacha, labda unielezee vizuri, alikuacha alikufa ama alikuacha ile kuachana tu?
Shida tu ni time, nimekuambia time sina, nataka kwenda kutafuta mboga ya mtoto wangu.
Mi naomba nikupeleke Valentine mrembo.
Ah, basi mi kama venye nimekuambia mimi naishi na mtoto wangu sina bwana.
Kaprina.
Oh. Basi usi
Mambo na Valentine tena kweli.
Hana
ni nani wewe?
Vipi kaka?
wametoka wapi?
Wewe ni nani? Umetoka wapi?
Mzee Mkinja
Mbona
Achana naye,
anajua.
unasumbua?
Angalia brother, kila demu mzuri tayari huko amezalishwa.
mpotezeni umbea mtaa huyu.
Usije huku tayari ukapungukiwa.
Ona watu wengine
Kwa hiyo kama nimezalishwa ndo
Unamjua mzee?
wako kwa mambo yao, acha hiyo
ufanyeje? Mbona wapunja riski
Unamjua
story bro.
nyinyi?
mwenye huyu? Sawa, acha naweza patana naye nitampea tu habari.
We nenda nenda, fuata shughuli zako.
Sawa, mimi naenda, lakini Kaprina ndoa za mjini bana
Mwanzo nani amekwambia upite na hii njia? Kaprina na nini?
Ona ona,
zinasikitisha sana.
Nenda wewe na shughuli zako, achana naye bro
Sawa sawa.
kwani umeolewa nini?
yule.
Ndoa mjini unaijua wewe?
Ah. Watu wengine hata sijui anakaaje. Hebu tuongee mambo ya Valentine.
Sawa sawa, nenda mwambie Mzee Mkinja, si hizo ndio biashara zenyu hizo zinaendelea hapo.
We bro we, wanijua
Ah, waishia
Nikipatana na yeye
mimi we?
wewe.
nitamwambia.
Wanijua we?
Hebu achana naye tuongee mambo yetu ya Valentine, achana naye yule.
Wanijua we?
Ni nani ni waombe wa mtaani watu wa kawaida.
Tusipatane tena barabarani bro, tusipatane tena barabarani.
Achana naye yule. Hebu niongeleshe kuhusu Valentine.
Wallahi lazima hizi habari Mzee Mkinja azipate. Mzee Mkinja anaibiwa bana. Za mstreet kwetu anaibiwa Mzee Mkinja, lazima habari azipate. Ah, tulia tulipatana na yeye Mzee Mkinja. Ah, Mzee Mkinja.
Ah, haya Mzee Mkinja na nini?
Ah, unaibiwa Mzee Mkinja, wewe unalima tu hapa, angalia unaibiwa kando kando ya shamba lako mzee wangu.
Naibiwa nini baba mimi?
Unaibiwa si mihogo yenye naibwa, mihogo haijaibwa, unaibiwa ndoa yako huko inaenda. Ndoa ndoano, twende ukajione mwenyewe huko.
Mwana
Enda ukajionee huko, unakawia na ukikawia bibi yako utamkosa pamoja na mtoto wako utalelewa.
unaongea sana, unaongea sana. Nyamaza. Naibiwa nini?
Unaibiwa bibi.
Kaprina.
Kaprina anaenda, Kaprina anakuchiti mzee, unaibiwa. Nakwambia mimi mzee, kanyaga kanyaga utapata bibi yako hapo mbele hapo. Enda utaenda jionea mwenyewe huko.
Mimi naibiwa nini? Kama mihogo yangu iko pale, wewe unaniambia mimi naibiwa. Uliona kiibwa na nani?
Ah, si mihogo yenye unaibiwa, ndoa inaenda na maji.
Ah. Unamaanisha mkangu ama naibiwa? Hebu ongea nikuelewe.
Kaprina chamfumania, tembea tembea kidogo, muda kidogo utampata hapo mbele hapo.
Kaprina.
Anatembea hata na mtoto wako, utapokonywa bibi pamoja na mtoto ulelewe Mzee Mkinja.
Wewe ngoja unachokiongea unahaka nacho.
Niko na uhakika nacho.
Sema mimi nikaenda kwa mtu.
Nakwambia bibi yako anachukuliwa, enda huko utaenda ona limea miogo, miogo ina maana gani? Miogo na bibi afadhali nani? Haya, na mimi naenda.
Sitafuta jembe.
Usifate jembe.
Ah, sikubali.
Kwa makini.
Sasa mipango yangu mimi venye nimekwambia niko mbio mbio kwenda sokoni, itabidi tubadilishane contact, then mimi nitakupigia baadaye kama mida saa mbili mbili usiku.
Sawa, hakuna shida. Nisaidie na hiyo yako. Juu hii yangu haina moto, naona ikienda na sioni nikienda kuicharge. Kwa hiyo nisaidie na hiyo yako nikuweke hiyo namba.
Ah, hakuna shida, waweza andika tu.
Tulia mama, njoo. Njoo. Ngoja tupeane namba hapa.
Alafu nakaa uko poa kweli, but Kama uko na jamaa basi kidogo angekuwa anajaribu. Wewe ukiwa na mimi kila mmoja atajaribu kukutamani lakini hawataweza.
Kweli?
Haki ya Mungu nakuapia. Wewe ni mrembo sana ukipata mtu kama.
Asante.
Wewe itabidi sasa ukanipigie. Sawa?
Sawa, utafikia.
Wewe nipigie.
Nimekufumania. Yaani wewe mtu wa kunichiti mimi? Wewe mtu wa kunidanganya, unanidanganya mimi?
Unachitiwa unalipi? Unachitiwa unalipi? Ungekuwa unahudumia mtoto vizuri ungekuwa unachitia.
Wewe mzee.
Wewe usiniote.
Mzee.
Unajua mmeka na biana.
Sasa wewe mbona unakuja hapa na vurugu, si ungeuliza? Hata kama ni mfanyikazi wangu, je, si ningekuelezea?
Wewe bibi yangu ni mfanyikazi wako?
Wewe bibi yako ni nani?
Wewe unajua anakula nini wewe?
Wewe bibi yako ni nani?
Unajua anakula nini wewe?
Yaani wewe ngoja, wewe baba. Wewe baba nikuulize.
Likuja haribu tayari watu wanataka kupelekwa Valentine, limekuja haribu, hata sijui kama ni la wapi hili.
Nyamaza. Nyumba wapi wewe? Huyu nyumba wapi?
Hebu usiniulize mimi masaka wana.
Wewe mzee.
Ngoja
Tutaumizana nikuumize sasa hivi.
ngoja wewe huntishi wewe ngoja nikuulize.
Jaribu kujieleza vitu za maana, usikuja hapa na kelele.
Niambie huyu nani? Huyu nani? Huyu nani?
Kwani wewe ni nani? Kwani wewe ni nani kwangu? Umetuacha wiki nzima sasa kuna chakula nyumbani, niko na mtoto nateseka tu kwa njiani, alafu unakuja unanisimamisha njiani unaniuliza huyu nani? Unataka nikwambie nini?
Mimi toka shamba kule nilikuwa mihogo, kijana anakuja kuniambia kwamba msio unaibiwa. Wewe unaniibia?
Alafu vijana huku mtaani mimi hata sijui wako na shida gani.
Nani amekwambia kitu kama hiyo?
Kuna kijana hapa amekuja wewe mtu akubabusu mbele yangu.
Kwani hawajui tu ni kuachana?
Unababusu mbele yangu.
Nimepigwa busu tena bado eh.
Okay. Sasa
Hata kwa atanipeleka ili mradi ako na hizi. Valentine ninaenda, upendo ukatae. Hata nilikuwa nimesahau kama Valentine ni lini wewe nilivyokuwa na wewe mwanaume amekuja nikumbusha.
Valentine ndio maana umetoka. Mimi kwa sababu nimevaa kofia cha red.
Nimepata
Ngoja
pole pole sana,
ninayempenda.
ng'ombe, usitoke kwenu.
pole.
Usitoke kwenu ukaanza kunipanda kichwani. Huyu ni bibi yangu.
Sikuogopi.
Acha maneno mengi, nimepata ninayempenda.
Sikuogopi.
Tunaenda Valentine kwa taarifa yako.
Unachukua mtoto wangu, unachukua mtoto wangu unakuja naye huku juu
Umesikia?
Mtoto wako, nani alikwambia mtoto wako?
juu. Ngoja.
Hujui majukumu.
Angekuwa ni mtoto wako ungekuwa unamhudumia.
Hujui majukumu.
Eh?
We baba.
Ni kitu gani unatafuta kwa huyo wakati umeshindwa mpaka kumnunulia viatu?
Hapa amevaa mawe.
Ni unajua shilingi ngapi?
Wewe hiki kiatu kimetoka wapi wewe? Hebu usinitapishe.
Oh, twende nyumbani. Twende nyumbani.
Uende nyumbani na nani? Siendi mahali.
Oh, kwa hivyo hata mnaenda.
Tunaenda.
Twenda.
Mnaenda?
Twenda.
Kwa hivyo nyinyi hata hivyo kwa basi mnaenda.
Twenda.
Twende, twende, twende.
Kwa hivyo unaenda?
Hata hizo mboga siendi kufuata, narudi.
Ah, kwa hivyo hata hivyo mnaenda hivyo.
Twenda.
Basi uje tuongee.
Ongea na nani? Sina hiyo time ya kukuongelesha.
Si uje?
Nimekwambia naenda kujitayarisha, naenda Valentine.
Mzee, acha kelele.
Ah.
Punguza kelele, tutaumizana.
Twende, twende, twende.
Ah. Kwa hivyo ndio mmeenda hivyo.
Tumeenda, tunaenda Valentine, tutapatana after Valentine. Una habari?
Ah. Mkangu. Yaani mkangu unaniacha chukua mke, lakini ukumbuka mimi nitakuroga. Mimi mimi unafikiri mimi nilivuka bahari tano. Nimevuka bahari tano na nikavuka maji ya shingo bila makalio kupata maji. Unachukua mke wangu unaenda naye. Unajua mimi nani mimi?